Mgombea urais wa Marekani kwa tiketi ya chama cha Republican Donald Trump katika kampeni zake ambazo zinaendelea huko nchini Marekani akiwa katika jimbo la Minnesota ameongea kuhusiana na shambulizi la roketi ambalo limefanyika huko nchini Israel ambalo IDF wenyewe wanasema limefanywa na Hezbollah. Sasa alichokiongea Donald Trump pia akawa amelaumu na kusema kwamba shambulizi hilo kufanyika ni kwa sababu ya uzembe wa serikali iliyopo ya bwana Joe Biden, na bila kumwacha akalaumu na kusema kwamba pia Kamala Harris ambaye ndio anategemewa kama atatajwa na chama cha Democrats kama mgombea ambaye atasimama nafasi ambayo ilitegemewa iwe ya Joe Biden. Sasa akawa ameongea pia akawa akasema kwamba mgombea huyo pia ambaye ni Kamala Harris kwamba na yeye pia anahusika katika uzembe huo ambao umepelekea shambulizi hilo ambalo limefanyika huko Golan Heights na kupelekea mauaji hayo. Kitu kikubwa cha kunotice au cha kugundua alichokisema hapo bwana Trump aliliita eneo la Golan Heights kama eneo la Israel, na huku tunafahamu kwamba eneo la Golan Heights sio eneo la Israel, ni eneo ambalo wanalikalia kimabavu, na tayari kuna ile hukumu ya ICC ambayo ilitoka juzi ikizidi kutambua hilo na kuzidi kuwekea mkazo kwamba maeneo hayo ikiwemo Golan Heights wanapokalia kimabavu pamoja na maeneo ya West Bank, tunafahamu baadhi ya maeneo ambayo wamekuwa wanakalia sio maeneo halali ya Israel. Donald Trump katika kauli yake hiyo sasa ambayo yenye utata kidogo, akawa akasema ameliita hili eneo kwamba ni eneo la Israel, lakini akasema mbali tu na kuwa eneo la Israel, akasema pia yeye katika utawala wake alilitambua rasmi kama eneo la Israel. Tunafahamu kwamba Rais Donald Trump alivyoingia kuna vitu alivifanya ikiwemo kutambua maeneo ya Israel, lakini pia Jerusalem akawa akaitambua kama sehemu ya Israel na kuruhusu kuendelea ambayo tunasema gani East Jerusalem, Jerusalem ya Mashariki, yeye ndio akaitambua na kuibariki kama ardhi ya Israel ambayo tunafahamu kwamba sio ardhi ya Israel kwa sababu ni katika ile mipaka ambayo inatambulika ya mwaka 1948. Tunafahamu ile mipaka ambayo inatambua iligaiwa na UN, Palestina wakapewa maeneo yao na Israel wakapewa maeneo yao. Tunafahamu kwamba maeneo hayo hayakuwepo, na Donald Trump akagusia akasema kwamba yeye alitambua hayo ndani ya lisali moja tu, haikuwa jambo gumu sana la kuweza kugundua kwake. Akasema alitambua ni kama maeneo ya Israel ndani ya lisali moja. Kwa hiyo imekuwa ni kauli ambayo Donald Trump ameitoa ambayo inaonyesha bila shaka atakavyoingia na yeye madarakani atakuwa ana support kubwa sana kwa Israeli isiyopingika, pengine kubwa kulikoni hii ya Joe Biden, kwa sababu amemaanisha katika kauli yake kwamba haya aliyofanya Joe Biden, japokuwa tunajua Joe Biden amekuwa na support kubwa sana kwa Israel, amewapelekea silaha, lakini anasema kwamba bado kaendelea kulaumu na akasema kwamba hayo aliyoyafanya kwamba pengine hawa Hezbollah kushambulia na kila kitu, yeye kalaumu kwamba ni utawala mbovu wa Joe Biden na mwenzie Kamala Harris. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa kauli hiyo kufuatia ya bwana Donald Trump kufuatia shambulizi hili ambalo lilikuwa limefanyika huko kwenye maeneo ya Golan Heights, maeneo yanayokaliwa na Israel, maeneo ya Golan Heights, na kupelekea mauaji hayo ya watoto zaidi ya 10 na majeruhi zaidi ya 30.
Condemn the evil attack on Israel that took place earlier today. A missile launched by Hezbollah killed at least a dozen children, young children. And they were playing, as you heard, on a soccer field in Israeli territory on the Golan Heights, a place that I recognized during my administration as under Israel's sovereignty. It was a big thing. I've been trying to get it done for 72 years. I got it done in about 1 hour. The savage Hezbollah terrorists struck these children with an Iranian precision missile. Dozens more were wounded in the attack, and sadly, the death toll is probably going to go very substantially higher. Our hearts go out to the families of these innocent children. No parent should have to suffer the terrible loss of a child at the hands of terrorists or
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.